Haleluya Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, tunakushukuru. Tunasema asante kwa siku ya leo. Asante Baba kwa kutuamsha salama. Asante kwa kutupa kibali cha kuona siku ya leo. Pokea sifa, heshima na utukufu. Tunaliinua juu jina lako Baba, tunakuinua juu Mungu wa miungu, tunakuinua juu Alfa na Omega. Tunakuabudu Bwana wetu, maana wewe ndiye Bwana wetu uliyefanya agano pamoja na sisi, agano la milele, agano la damu yako, katununua makabila, mataifa na kila rangi. Umetutoa katika mikono na utawala wa adui, na sasa tunaitwa taifa lako takatifu. Baba, tunakushukuru. Pokea sifa, heshima na utukufu. Tazama, imekupendeza siku ya leo tena tumekusanyika kwa ajili ya jina lako Baba. Niko tayari sasa, ninaomba ukanitumie mtumwa wako, ukanitumie chombo chako, ukafundishe watoto wako, ukawalishe chakula chako, ukaseme nao Baba. Nitumie mimi mtumwa wako, ninaachia damu yako ya thamani ipite katika mioyo ya kila mmoja mmoja, ipite katika ufahamu wao, ipite katika akili zao, ipite katika mioyo yao, iende kafungue kila adui alipopafunga, ili Baba wakapate wepesi, wakapate kukusikia, wakapate kukuelewa, wakapate kuliishi neno lako, likagonge muhuri wako wa damu yako katika mioyo yao Baba. Sante Mungu wa rehema, nafunga kuzimu, funga mauti, nafunga magonjwa, nafunga mabaraa yote, na yaharibu na kuyasambaratisha na kuyang'oa na kuyaseta kuzimu. Ninamfungua kila mmoja mmoja, ninaachia nuru yako ikatawale sasa. Ninang'oa giza, naachia nuru yako Baba ikatawale katika mioyo ya kila mmoja mmoja. Sante Mungu wa rehema, asante Baba. Tunaomba tuanze pamoja na wewe siku ya leo, ukiwa ni Alfa lakini pia na Omega pia. Sante Mungu wa rehema, asante Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai nimeomba na kushukuru. Amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Siku yetu ya leo tunajifunza somo. Somo linasema tunza kinywa chako kisizuie kibali chako mbele za Mungu. Tunza kinywa chako kisizuie kibali chako mbele za Mungu. Tutasoma kitabu kitakatifu Timotheo wa pili mstari wa pili. Timotheo wa pili 2 mstari wa 14 mpaka 19. Timotheo wa pili 2 mstari wa 14 mpaka 19 imeandikwa, wakumbushe mambo hayo ukiwaonya machoni pa Mungu, wasiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida, bali huwaharibu wasikiao. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiwe na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu, na neno lao litaenea kama donda ndugu. Miongoni mwa hao wamo Himenayo na Fileto, walioikosa ile kweli, wakisema ya kwamba kiama kimekwisha kuwapo, hata kuipindua imani ya watu kadha wa kadha. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu. Ninarudia tena kwa msisitizo, uwakumbushe mambo hayo, ukiwaonya machoni pa Mungu, wasiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida, bali huwaharibu wasikiao. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu, na neno lao litaenea kama donda ndugu. Miongoni mwa hao wamo Himenayo na Fileto, walioikosa ile kweli, wakisema ya kwamba kiama imekwisha kuwapo, hata kuipindua imani ya watu kadha wa kadha. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana wajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na auache uovu.
Somo letu la leo linasema, tunza kinywa chako kisizuie kibali chako mbele za Mungu. Kinywa kina umuhimu sana kwa mwanadamu, lakini pia kina umuhimu sana mbele za Mungu, kwa sababu mwanadamu anayo malango yanayopitisha vitu ndani yake. Lango mojawapo ni sikio. Yale unayoyasikia kama ni machafu yanaenda kuchafua mtu wako wa ndani. Lango lingine ni macho, vile unavyoviona. Na ndio maana hata mtu akiangalia mapornograph, kitendo tu cha kuangalia mapornograph ni kwamba mtu wake wa ndani ameshiriki dhambi ile. Kwa hiyo anaandikiwa hati ya mashtaka, amezini. Tunapoangalia ma social media, vitu vya uzinzi, mtu wako wa ndani anaandikiwa hati ya mashtaka, amezini. Tunapoangalia kwenye ma YouTube, kwenye ma social media, vitu vya mauaji, mtu anamchoma mtu kisu, ile dhambi ya kuchoma kisu na wewe unashirikishwa kwamba na yeye ameua. Lengo la adui ni kuhakikisha wengi wanashuka kuzimu, wengi wanakosa mbingu. Na ndio maana wanadamu wameandikiwa makosa mengi, hati nyingi za mashtaka. Na ndio maana kama hujafunuliwa haya, wengi wanajikuta kwamba wanachukulia ni vitu vya kawaida, kwamba mbona hivi vya kawaida, mbona sijatenda dhambi, lakini umeshaandikiwa. Sababu dhambi anayeandikiwa sio huyu wa nje, mtu wako wa ndani. Huyu wa nje anakupeleka kwenye dhambi. Maana mpaka unachukua simu unaishika, unaangalia, ni kwamba huyu wa nje amekusaidia mkono wake wa nje kuishika, kuiangalia, na anayehukumiwa anayeenda motoni ni yule wa ndani aliyebeba roho wako, mtu wako wa ndani unayemwangalia kwenye kioo. Ndio maana huyu wa ndani tunabidi tumsaidie sana, na msaada mkubwa anaupata toka kwa huyu wa nje. Ila akiwa huyu wa ndani ametiisha zaidi, ana mamlaka zaidi ya kumtisha huyu wa nje, huyu wa nje atafuata matakwa ya yule wa ndani. Ndio maana tunapaswa huyu wa ndani awe na mamlaka kuliko huyu wa nje, ili huyu wa ndani akisema sasa nataka niombe, huyu wa nje anatii. Sasa nataka nifunge leo, huyu wa nje anatii. Sasa sitaki dhambi, nataka nimfuate Yesu tu ili na mimi ninyakuliwe, huyu wa nje anatii. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo anayemtiisha. Lakini huyu wa nje sasa akiwa na mamlaka kuliko wa ndani, ndio yule mtu anataka kufunga, wa ndani anamwambia usifunge. Huyu wa nje anamwambia usifunge. Wa ndani anataka kufunga. Ndio maana tunaambiwa roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Roho inataka kufunga kabisa, roho inataka kusoma neno kabisa, roho inataka kumtafuta Mungu, lakini huyu wa ndani anasema hapana, utafunga wiki ijayo, utaomba kesho, hapana, utasoma neno kesho, hapana, usiende kuomba, embu toka na marafiki, nenda kaenjoy. Kwa hiyo huyu wa nje akiwa na mamlaka anamtiisha wa ndani, ila Bwana anataka wa ndani awe na mamlaka amtiishe huyu wa nje, kwa sababu huyu wa nje anaishia hapa duniani. Ndio maana ukifa anazikwa, anabaki hapa duniani, ila yule wa ndani ndio anaenda mbinguni au anaenda motoni. Kwa hiyo kinywa pia ni moja ya mlango ambao mlango huu unapitisha maneno, ambayo haya maneno yanatoka kwenye ufahamu na moyo wa mtu. Ndio maana kile kimtokacho mtu kinaweza kuwa kisafi na kinaweza kuwa kichafu. Na kama ni kichafu ni kwamba kinamnajisi huyu mtu, kinamchafua huyu mtu. Kwa nini? Kwa sababu kabla hakijatoka kwenye kinywa kimetokea moyoni. Ndio maana angalia mtu akiongea, yale anayoyaongea ndio utajua moyo wake ukoje, kwa sababu hauwezi kujificha. Ndio maana angalia zaidi mtu anapokuwa na hasira, maamuzi anayoyaamua, maneno anayoyatoa kipindi akiwa na hasira, ndio atakujulisha moyo wake uko aina gani. Kwa sababu kipindi kile cha hasira ndio kipindi cha kumjua mtu kwa undani zaidi, reaction yake. Kwa sababu yale yametoka kwenye ufahamu, yameanza kwenye ufahamu, yalipotoka kwenye ufahamu yamepitia moyoni, na yalipopita moyoni, moyoni yakatoka kwenye kinywa. Ndio haya yanayomchafua mtu, maana moyo wake tayari umeshachafuka kwanza, ndio maana yametoka nje kupitia kinywa chake.
Ufahamu wake umechafuka, ndio maana yametoka nje kupitia kinywa chake. Sasa Bwana anataka tutunze vinywa vyetu ili vinywa vyetu visizuie vibali vyetu, kwa sababu kinywa kina mamlaka. Kinywa kina uwezo wa kutisha, kimepewa mamlaka ya kutisha. Kupitia kinywa tunavunja, tunabomoa, tunaharibu. Kupitia kinywa tunajenga. Kwa hiyo kinywa kikichafuka, mamlaka ya Mungu inaondolewa. Kinywa kikichafuka, kibali cha Mungu cha kinywa kinaondolewa. Unapoteza kibali chako. Ndio maana Bwana anataka tuwe makini sana na vinywa vyetu. Watu wengi wanashindwa kupata kibali cha Bwana kutokana na maneno yanayotoka katika vinywa vyao. Kinywa chako unapokiruhusu kutoa maneno machafu, kutoa maneno ya masengenyo, kutoa maneno ambayo hayampendezi Mungu, unakosa kibali mbele za Mungu. Kwa sababu Mungu ni msafi, ni mtakatifu, na yale yanayotoka katika kinywa ili yapate kibali, yapate kibali mbele za Mungu, lazima yawe masafi na lazima yawe na utakatifu ndani yake. Katika maisha yetu tunapaswa tujiepushe na ubishi, tujiepushe na uongo, tujiepushe na masengenyo. Ndio maana maneno ya uongo, maneno ya uzushi, maneno ya masengenyo yanaondoa vibali mbele zetu. Hata maneno ya majadiliano ambayo siyo ya dini, kama hapa tunaambiwa tukisoma hiyo hiyo Timotheo wa pili 2 mstari wa 16, jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa yataendelea zaidi katika maovu. Kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu. Sasa hiki ni kipindi ambacho adui anajua kwamba kinywa kimebeba mamlaka, ili avuruge wengi, akoseshe mamlaka na kibali cha Mungu cha kinywa, anawasababisha watende dhambi nyingi kupitia vinywa vyao. Anachafua mioyo yao, na mioyo yao inapochafuka, vile vitu vinavyotoka vinatoka kwa sababu kinywa ni mlango tu unaopitisha maneno. Sasa yale maneno yakitoka yakiwa ni machafu, yanamchafua mtu huyu, na anapomchafua mtu huyu yanamnyima kibali mbele za Mungu. Kibali chake kinaondolewa, na kibali kikiondolewa, mtu huyu hata akisema ninavunja, ninabomoa, ninaharibu, ni maneno tu yasiyo na kibali mbele za Mungu. Ni maneno tu yasiyo na kinywa mbele za Mungu. Ndio maana tunaambiwa chunga sana ulimi wako. Ulimi ni kitu kidogo sana. Angalia kinywa ni kidogo sana, yani mdomo ni mdogo sana, lakini unaponza mwili mzima. Kupitia kinywa chako ni kidogo tu, lakini ndicho kitakupeleka motoni. Ndicho kitakachokusaidia kujenga au kubomoa. Ndio maana angalia mtu kupitia maneno yake tu yanamfanya apate kitu au akose kitu. Kinywa kimebeba kibali. Sasa watu wengi wanakosa vibali mbele za Mungu, pamoja na kwamba ni waombaji, wanafunga, wanampenda Yesu, wamemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini kama vinywa vyao hawatavichunga, kibali cha Mungu hakitaenda pamoja nao, kwa sababu vinywa vyao vitakuwa vimechafuka, na Bwana hawezi tumia vinywa ambavyo ni vichafu. Kwa hiyo tunaambiwa hapa tujiepushe na maneno yasiyo na maana. Na adui anajua mamlaka ya kinywa, hasa katika kipindi hiki cha mwisho, kwamba hawa watu wakiishi utakatifu, wakitunza vinywa vyao, wakiwa na kibali cha Mungu, nimekwisha. Watavunja, watabomoa, wataharibu kazi zangu. Ndio maana adui anaweka mabishano mengi, wengi wabishane. Angalia wengi, mtu yuko radhi asubuhi mpaka jioni anakaa anajadili kuhusu mipira, huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi, wengine mpaka mwisho wa kujadili wanaishia kupigana. Ndio hapo uone roho ya Mungu haipo, kwa sababu palipo na magomvi, palipo na vurugu, roho ya Mungu haiko hapo. Kwa hiyo wanajadili vitu ambavyo havina faida kwao, lakini sana sana vinawachafua tu na kuwakosesha kibali mbele za Mungu. Wengine wanajadili kuhusu dini, dini hii ni nzuri, dini hii ni mbaya. Yesu hakuleta dini. Yesu alileta wokovu, alileta imani mpya, alileta uamsho mpya, alileta wokovu, alileta injili mpya ya rohoni. Tuache dhambi, tutubu, tumfuate yeye, tuingie ufalme wake wa mbinguni. Hakuleta dini, hakuleta makanisa kwamba dini hii, dini hii, dini hii ndio bora, hii sio bora, hii hapana.
Dini, madhehebu hayatatupeleka mbinguni, bali Yesu ndiye lango la kuingia mbinguni. Unaweza ukawa unaenda kwenye dini yako vizuri, unaenda kwenye dhehebu lako vizuri, unatoa na sadaka mamilioni na mamilioni, lakini kama huyu Yesu haujamkiri, hayupo ndani yako, ukifa unaenda motoni, kwa sababu jina lako halijaandikwa katika kitabu cha uzima wa milele. Ndio maana tunapaswa tusihangaike kutafuta madini, tusihangaike kutafuta madhehebu, tusihangaike. Tuhangaike kutafuta ufalme wa mbinguni kwanza. Tuhangaike kumtafuta Yesu kwanza, aingie ndani yetu, maana yeye akiingia ndani yetu, majina yetu yanaandikwa ufalme wa mbinguni katika kitabu cha uzima wa milele. Maana Yesu akiwa ndani yetu, yeye ndiye mlango, ndiye njia ya uzima wa milele, ndiye njia ya kweli. Kwa Baba hatuwezi kwenda, ufalme wa mbinguni hatuwezi kuingia pasipo Yesu. Kwa hiyo tunaona kinywa kina umuhimu sana, ndio maana adui anatumia asilimia kubwa sana kwa sasa kuchafua vinywa vya wengi, kuharibu vinywa vya wengi, ili wakose mamlaka, ili wakose kibali cha Mungu, washindwe kusimama kwenye nafasi zao, wafanye kazi ya Bwana. Ndio maana tunaona hapa maneno ya ubishi, maneno ya uongo, maneno ya masengenyo yasiwe ndani yetu. Kila kitu kitokacho kinywani kinafungua au kina uwezo wa kufungua au kina uwezo wa kufunga kibali cha mtu. Maneno yanayotoka ndani ya kinywa chako yana uwezo ya kufungua au yana uwezo wa kufunga maisha yako. Yana uwezo wa kujenga maisha yako au yana uwezo wa kubomoa maisha yako. Maneno yatokayo katika kinywa chako. Ndio maana ipo nguvu inayoambatana na maneno yanayotoka katika kinywa cha mtu. Ndio maana angalia, hata wachawi wanapokuwa wanaenda kufanya uchawi au mtu anapoenda kwa mganga wa kienyeji, huwa hambebi mtu anayetaka kwenda kumharibia. Hambebi kwamba twende sasa kwa mganga kwa sababu nataka nikuharibie maisha yako na wewe ni lazima uwepo pale. Anapeleka jina tu. Akifika pale mganga anachofanya anamwaga damu, anaitolea miungu yake sadaka ya damu, kafara. Na nini kinachotokea pale? Yule mganga anatamka katika ile damu, anatamka maneno. Sasa damu imebeba uhai. Kwa yale maneno yanaambatana pamoja na ule uhai wa damu, yanaenda kumwangamiza huyu mtu, yanaenda kumharibu huyu mtu. Lakini hapa unaona ni nini kilitokea? Ni maneno yalitamkwa kwa kinywa cha mganga, ambacho ni kinywa kichafu, ambacho hiki kinywa kichafu kimebeba miungu, kimebeba uchafu, kimetamka. Kwa hiyo ile nguvu chafu inaambatana na yale maneno, yanaenda kumharibia yule mtu. Mfano alisema asizae, basi yule mtu atazaa. Mfano asiwe na furaha katika ndoa yake, wawe tu wanatandikana kila siku, ni ngumi kuanzia wameingia kwenye ndoa mpaka mwisho. Ndio inakuwa hivyo. Ni maneno yamebeba nguvu, na maneno yale, damu inapotolewa, wanaokunywa ni majini, yanayokunywa ni mapepo, yanapewa ile sadaka ya damu, yanapewa maagizo. Maneno yanayotamkwa ni kwamba wanaagiziwa, nendeni sasa mkamfunge huyu mtu, mkamlinde huyu mtu, mkamtese. Yanaenda anafanya hivyo. Ndio maana wazazi tunaambiwa tamkieni watoto wenu baraka zaidi kuliko laana. Unapotamka, yani huyu ana akili nzito shuleni, sijui kama atafaulu. Ni kweli ulivyotamka hatafaulu kwa sababu umetamka. Maana Mungu anasema naangalia neno lenu nipate kulitimiza. Lakini adui pia anaangalia neno unalolitamka. Kama ni la laana, adui anasema mpatieni, amelitamka hili. Anatuma nguvu zake, anatuma mapepo yake, nendeni mkahakikishe hili linatimia kwake. Ulitamka huyu mwanaume mimi simtaki tena, huyu mwanamke mimi simtaki tena. Adui amesikia, anatuma nguvu zake, anatuma mapepo yake, nendeni mkampatie sawa sawa na alivyoomba. Ndio maana maneno yetu yamebeba vibali. Maneno yetu yanatupa uhalali wa Mungu kutupatia au Mungu kutunyima. Maneno yetu yanampa adui uhalali kutuangamiza iwapo tunamruhusu, njoo tuangamize. Mfano, unatamka uharibifu, mtu anakutamkia hautajenga, hautanunua hiki, hautafanikiwa.
Usiyachekelee tu yale majina, ujue alipotamka ameyatoa na nguvu gani nyuma yake. Kwa sababu unapotamkiwa uovu na uharibifu, maneno ya kukufunga, tumepewa mamlaka ya kufungua, yafungue yale maneno, yafute kwa damu ya Yesu, yakatae. Usipofanya hivyo, yale maneno yataambatana na wewe, utakuta maisha yako kama ulivyotamkiwa. Kwa nini? Kwa sababu ipo nguvu ya maneno inaambatana na wewe. Kwa hiyo kila kitokacho kinywani kwa mtu kina uwezo wa kumfunga mtu huyo au kumfungua mtu huyo. Kina uwezo wa kufungua kibali chake mtu huyo au kukifunga. Na ndio maana angalia hata maombi, mtu yuko mbali kabisa, unapomwombea, kwani yule mtu yuko hapo karibu yako unamwombea, unatamka, ni maneno yanatoka katika kinywa chako yaliyobeba mamlaka ya nguvu ya Mungu. Ile nguvu inaenda inavunja ile nira ya adui, na yule mtu anafunguliwa, anapokea uponyaji. Ndio maana ipo nguvu ya maneno ambayo nguvu hii inabeba kibali cha Mungu kwa mwanadamu huyu. Kinywa kinachotoa uchafu alafu kinaenda mbele za Mungu kwamba we ni msengenyaji, ni muongo, unapenda kutukana, unapenda kudhalilisha watu, unapenda kuharibia watu. Muda mwingi kinywa chako kinatoa ni uchafu tu, maneno ya uchafu tu. Alafu baadaye unarudi unapiga magoti eti unaenda kuomba mbele za Mungu. Hakuna cha toba, hakuna cha nini, unaenda kuomba mbele za Mungu. Kinywa chako ni kichafu na Mungu hawezi kipa kibali kinywa hicho. Na hata maombi yako unayotamka na maneno yako unayotamka inakuwa ni kazi bure. Kwa nini? Kwa sababu kibali cha Mungu hakipo na wewe, kinaondolewa. Ulimi ni kama moto. Ulimi ni kama moto ulao. Maneno yatokayo kwenye kinywa yanatoka moyoni. Angalia, ulimi ni kitu kidogo sana, ni kama kiberiti. Msitu unaweza ukawa mkubwa, kiberiti ni kanjiti kamoja tu kadogo. Ukikagusanisha tu kwenye lile gamba la kiberiti, ukawasha ule moto, ule moto utateketeza msitu mzima, lakini kalikuwa kanjiti kamoja tu kadogo. Ndivyo na ulimi ni mdogo sana katika viungo vya mwili. Ulimi ni mdogo, hata saizi yake sio mkubwa kihivyo, lakini ulimi unaweza kukukosesha mbingu. Ulimi unaweza kukupeleka motoni. Kwa hiyo tunaambiwa maneno yatokayo kwenye kinywa yanatoka mioyoni mwetu. Mioyo ikiwa michafu inatoa uchafu wake kupitia kinywa. Moyo ukiwa mchafu, njia pekee ya kutoa uchafu ni kupitia kinywa. Njia pekee ya kutoa uchafu ni kupitia kinywa. Kila uovu uchafu wake unapitia kwenye kinywa. Kila uovu unapitia kwenye kinywa. Kila uchafu unaotoka moyoni unapitia kwenye kinywa. Ndio maana shetani hashughuliki na miili yetu. Shetani hangaiki na miili yetu, wala hashughuliki na miili yetu, bali anashughulika na akili, anashughulika na ufahamu, anakamata ufahamu wa mtu, anakamata akili ya mtu, analeta mawazo ndani ya akili na ufahamu wa mtu huyo na kumsukuma kutenda uovu na kuujaza moyo wake uchafu, ili mtu huyo atamke, ili mtu huyo anene. Na anaponena kupitia kinywa chake, mtu huyo anakuwa amejichafua na kibali cha Mungu kinaondolewa. Kwa hiyo adui anachofanya, anakamata akili ya mtu, chochote kile. Ndio maana hata mtu unapoona kitu, umeona picha sawa, lakini ile picha baada ya kuona nini kinafuata? Mawasiliano yanaenda kwenye akili. Napoenda kwenye akili, ufahamu wako na tafsiri ile picha niliyoiona ni nyumba, kumbe hii ni nyumba. Lakini mwanzo macho ndio aliona, macho yaliona kuwa hii ni nyumba, lakini alishindwa kujua hili picha ni nini, hili lijengo ni nini. Picha ulipoona, tafsiri ikaenda akilini, akili ikatafakari na ufahamu wako, ufahamu ukaleta majibu kwamba hiki ulichoona, ili jengo uliloona ni nyumba. Ndio unatambua kumbe ni nyumba niliyoiona. Hivi vyote vinafanyika katika ufahamu wa mtu na ni kwa haraka sana. Na ndio maana Mungu anakamata ufahamu wa mtu.
Mungu anapenda na anatumia na anakaa kwenye ufahamu wa mtu, anautumia ufahamu wa mtu zaidi katika kumuongoza kufanya kazi yake hapa duniani. Lakini sio ufahamu peke yake, hata mioyo yetu anaitumia sana. Ndio maana nataka tuwe na mioyo safi. Tunapokuwa na mioyo misafi tunamruhusu Mungu kukaa ndani yetu. Lakini ufahamu Mungu ndio anaupenda zaidi, kwa sababu kupitia ufahamu ndio tunapewa maarifa, ndio tunapewa hekima yake ya kufanya mambo, ya kuenenda katika njia iliyo sahihi, ya kuongozwa katika njia iliyo sahihi, ili tusiende kinyume na neno lake, ili adui asipate kutuchengesha na kututoa katika direction yake. Ndio maana adui na yeye anachokamata ufahamu. Adui anachokamata ni akili ya mtu, anaifunga. Na ndio maana angalia mtu aliyefungwa ufahamu wake, kesho yake ni hii kwamba biashara hii ndio itakayokutoa, lakini atazunguka na biashara zingine, lakini ile ambayo ndio inayotakiwa imtoe, akiigusa tu hii maisha yake yamebadilika. Amefungwa. Ni kama mtu nyumba imefungwa, atazunguka tu pale nje, atasimama tu pale mlangoni, hawezi kuingia ndani. Kwa nini? Kwa sababu funguo hana, adui amefunga. Ndio maana tukiishi vizuri na Yesu anatulinda ufahamu wetu, adui hawezi kupanda uchafu kwenye ufahamu wetu. Muda wote tunakuwa wasafi kwenye ufahamu, na Mungu anatutumia zaidi kupitia ufahamu kutupa maarifa, kutufundisha, kutuonya, kutuelekeza yajayo na kutuonyesha ya kesho zetu. Kwa hiyo adui hahangaiki na mwili, anachohangaika ufahamu, kwa kuwa anajua kupitia ufahamu ndio Mungu analeta mawazo, kupitia ufahamu ndio Mungu analeta solution, kupitia ufahamu ndio Mungu anaongea nao kwenye ufahamu na akili zao. Kwa hiyo adui na yeye anakamata eneo hilo la ufahamu ili Mungu akose eneo la kuwasiliana na wewe. Ufahamu unakamatwa. Na ndio maana angalia, hata mtu unapoomba, unaomba, mawazo mengine yanakuja, adui anavuruga ule ufahamu wako ili usimsikie Mungu, usipokee majibu yako, usipate kuwa karibu na Mungu unaposali. Yani anavuruga ule ufahamu wako. Mtu unaomba lakini unawaza unapika jikoni, nitapika nini? Baadaye nikanunue hiki. Uko kwenye maombi, ni kwamba ufahamu umevurugwa. Kwa hiyo tunaona hapa Bwana hapendi ubishi, hapendi mashindano yasiyo na faida, hapendi maneno ya mashindano yasiyo na faida. Haya yote anayaona ni machukizo mbele zake, kwa sababu haya yanamchafua mtu, kwa sababu anapotamka hati za mashtaka zinaandikwa, mtu huyu anachafuka. Na hati za mashtaka zinapoandikwa mbele yako, kibali cha Mungu kinaondolewa, kibali cha Mungu kinafutika ndani yako. Kwa hiyo Bwana anataka tuachane na maneno ya ubishi, tuachane na uongo, masengenyo, tuachane na maneno ya mashindano yasiyo na faida, tuachane nayo. Tutunze utakatifu zaidi, tuishi maisha ya utakatifu. Bwana anataka tumsikilize yeye, tuwe naye yeye muda mwingi faragani. Tujiepushe na ubishi, tujiepushe na maneno yasiyo na faida, mashindano tujiepushe nayo. Maana mwanadamu ana falme mbili ndani yake, ambazo hizi falme zinaweza kufanya kazi au zinafanya kazi ndani ya mwanadamu. Yaani mwanadamu ana uwezo wa kuruhusu falme moja au mbili ndani yake zikafanya kazi. Maana yeye ndiye mwenye maamuzi ya kuchagua ni ufalme upi anataka ufanye kazi ndani yake. Maana upo ufalme wa giza na upo ufalme wa nuru. Mtu anapoamua nataka ufalme wa nuru tu ufanye maamuzi ndani yangu, ufalme wa nuru tu uniongoze, unicontrol, mtu huyu ataishi maisha ya utakatifu. Na mawazo yote, akili yote, kila kitu vitaongozwa, ufahamu wake, moyo wake vitaongozwa na ufalme wa nuru, ambao ndio huu ufalme wa Yesu, ufalme wa mbinguni. Lakini mwingine kwa sababu ya maisha ya dhambi, kusengenya, uongo na mengi yanayomchukiza Mungu, mtu huyu anakuwa amechagua ufalme wa giza, na hata akifa hataiona mbingu. Lakini wapo wale ambao anachagua falme mbili, Anataka kuishi maisha ya utakatifu, lakini bado ufalme wa giza bado anaung'ang'ania, bado anataka kuishi. Mtu huyu Bwana huwa anasema atawatapika. Kwa nini? Kwa sababu huwezi ukatumikia mabwana wawili. Huwezi ukasema Yesu nakupenda na shetani ukasema unampenda. Ni lazima uchague moja. Huwezi ukachagua nuru na ukachagua giza. Na hawa ndio watu ambao wengi wao bado wanajipa matumaini kwamba bado tupo, dunia bado ipo, bado ipo, bado tunaendelea kuishi. Na ndio hawa siku parapanda ikipigwa watajikuta walikuwa wanasema wanampenda Yesu, lakini bado adui walimkumbatia. Ndio hawa watakaobaki. Kwa hiyo tunapaswa kwa sasa, hasa nyakati hizi za mwisho, tuishi kwa kumsikia sana Bwana, tuishi kwa kulisoma sana neno lake, tuishi kwa utakatifu sana, tutunze sana vinywa vyetu. Lakini zaidi ya yote, tuishi kwa kuitambua sauti ya Bwana, sauti ya Mungu. Maana wengi mpaka sasa wanashindwa kuitambua sauti ya Mungu. Tunapaswa tutambue sauti ya Bwana anaposema nasi. Bwana huwa anakuja na upole, anatuonya ili tusiangamie, anatushauri ili tusiangamie kwa upole. Yeye ni Mungu mwenye upendo. Tunapotaka kutambua sauti ya Mungu inapokuja, sauti ile ya kwanza inayokuja inakuelekeza, inakufundisha, inakupa tahadhari. Ile ya kwanza ndiyo sauti ya Mungu. Unakuta sauti ya kwanza imekuja, imekupa taarifa, usifanye kitu hiki, madhara yake ni haya. Alafu baada ya muda inakuja sauti nyingine, sauti ya pili inakwambia fanya hili jambo, hakuna shida yoyote. Angalia huyo mtu akiichukua ile, mara nyingi ukiichukua ile sauti ya pili, unakuta ni sauti ya adui. Unafanya lile jambo alafu unaenda unadondoka, unaangamia. Alafu unasema sauti ya kwanza iliniambia usipande basi ili usisafiri, usifanye hiki, lakini nikaipuza ile ya kwanza, nikaichukua ya pili, angalia nimepata ajali, angalia nimeharibu hiki. Lakini Bwana anasema nilisema na wewe. Kwa sababu adui anachoangalia, huyu mtu kaambiwa nini na Bwana? Ameambiwa hiki, na yeye anakuja na sauti ile ile, sauti inayofanana na vile vile, anakuja anakuambia fanya tu, hakuna shida. Ndio maana sikiliza sana sauti ya kwanza kuliko sauti ya pili. Lakini sauti ya kwanza na sauti ya pili zinapokuwa zimekuja, ya kwanza imekuja na ya pili imekuja, angalia moyo wako, amani iko wapi kwenye sauti ya kwanza au sauti ya pili? Amani ya Bwana ilipo na Bwana yuko hapo. Amani yake itakutangulia hata katika uchaguzi. Bwana atakutangulia. Kwa hiyo tunaona maisha ya mtu yamefungwa kwenye ufahamu. Kibali cha mtu kimefungwa kwenye ufahamu. Mtu anapofungwa ufahamu, kibali chake kimefungwa. Maana kibali chako ni kwamba unatakiwa ufanye hivi na hivi na hivi, uende njia hii, lakini ufahamu wako kifungwa ni kwamba na kibali chako kimefungwa, kesho yako imefungwa, njia zako zimefungwa, mafanikio yako yamefungwa. Ndio maana unapofunguliwa, kibali chako kinafunguliwa, njia yako inafunguliwa, maisha yako yanafunguliwa. Ndio maana shetani anapenda sana kutembelea kwenye ufahamu wa mtu, kuangalia mtu huyu ameambiwa nini na Mungu. Ah, kumbe ameambiwa hiki na hiki, tufunge huu ufahamu wake. Na anapata uhalali wa kukufunga kwa sababu unatenda dhambi. Lakini kama unaishi maisha ya utakatifu, adui anapata wapi mlango wa kuingia na kufunga yale Mungu aliyokubariki? Kufunga ufahamu wako hawezi. Kwa hiyo tunapaswa tuishi maisha ya utakatifu ili kumzuia adui kupata uhalali wa kukamata akili zetu, kukamata ufahamu wetu, kuchafua mioyo yetu, ili yanayotoka katika kinywa chetu yawe yaliyobeba utakatifu, yenye kibali mbele za Mungu. Kibali ni cha muhimu sana. Ukiwa na kibali mbele za Mungu, Utakuwa na kibali duniani pia. Utakuwa na kibali hata mbele za watu pia. Utakuwa na kibali hata katika maisha yako, kibali cha kufanya jambo, kufanya hiki na likafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu kibali cha Bwana alichokupa kimefunikwa na damu yake, kina uhalali wa kufanya lolote na hakuna anayeweza kuzuia. Kwa nini? Kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye anayekutangulia na ndiye aliyekupa kibali. Hakuna anayeweza kuzuia kibali chako, ila tu ukiishi maisha ya utakatifu. Kwa hiyo tunapaswa tujiepushe na majadiliano ya kijinga ambayo haya yatatukosesha vibali mbele za Mungu. Tusimpe shetani nafasi ya majadiliano. Hiki ni kipindi cha mwisho, tunaambiwa manabii wa uongo wataibuka wengi, walimu wataibuka wengi, wengi watajifanya wanalijua neno la Mungu, watajifanya ni walimu, lakini wengi hawataongozwa na Roho wa Bwana katika kufundisha au kufanya hiyo kazi ya Mungu. Watajiongoza wenyewe, kwa sababu ndio unabii unatimia. Walimu wataibuka wengi, manabii wataibuka wengi. Ndio maana si kila anayesema Yesu Yesu ametumwa na Yesu. Na ndio maana wengi watasema Bwana, nilifanya kazi yako. Bwana atasema sikujui, kwa sababu sikukuita, sikukupa hiyo kazi ya kufanya. Bwana, nilichunga kondoo wako. Bwana atasema mimi sikujui, ulijiita mwenyewe, ulijipa hiyo kazi mwenyewe. Ni mfano mtu anaweza akawa ameenda kwenye kampuni sawa, pamoja na kwamba amevaa uniform, anafanana na wafanyakazi pale, lakini kama hakuajiriwa, mwisho wa mwezi wale wakilipwa, yeye hatalipwa. Hata kama akisema nilikuwa nakuja asubuhi na kaa getini hapa nafanya kazi, wataambia hatukujui. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo tujiepushe na majadiliano ya kijinga, tujiepushe na maneno yanayofanya mioyo yetu ichafuke, tujiepushe na vitu vinavyochafua mioyo yetu, ili yatokayo katika kinywa chetu yawe ni masafi yenye kibali mbele za Mungu. Tusimpe shetani nafasi ya majadiliano. Adui anatumia sana kipindi hiki kuwakamata wengi katika majadiliano. Tusimpe adui nafasi ya majadiliano. Tusimfungulie shetani nafasi ya kujadiliana naye. Angalia, mijadala na adui tunapaswa tuiepushe, tujiepuke nayo. Maana Eva alidondoshwa na shetani aliporuhusu majadiliano naye. Angalia, shetani alipokuja alianza na eti, akaanza kujadiliana naye, na Eva aliporuhusu kumjibu aliruhusu majadiliano na adui akamdondosha. Ndio maana usiruhusu adui kuja na majadiliano. Usiruhusu adui kuja na majadiliano. Wala usimruhusu adui mlango, usimpe mlango, usifungue mlango wa majadiliano. Kuna siku kuna mtu alikuja, nina ujumbe wako toka kwa Bwana. Lakini aliponipa ujumbe ule, moyo wangu ulisita kabisa. Niliporudi magotini, Bwana akaniambia sijasema naye, ndo maana moyo wako umesita. Sijasema naye, usifungue milango. Lakini yule mtu alikuwa bado anang'ang'ana, nipige simu tujadiliane. Bwana akaniambia funga milango, usiruhusu majadiliano na adui, usiruhusu, funga milango. Adui anachotaka ni kukutoa kwenye direction, akutoe. Nisikilize mimi tu niliyekuita. Funga milango, usiruhusu majadiliano. Usimpe adui nafasi ya majadiliano. Shetani ukimpa nafasi ya majadiliano atakushinda, atakudondosha. Na wengi walifungua milango, walimpa adui nafasi ya majadiliano, na leo hii wamedondoshwa. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hata sisi katika maisha ya kawaida, angalia hata wengi, mfano kama sasa Biblia hiyo hiyo, neno hilo hilo, kwamba dunia mpya inakuja, Yerusalemu inakuja, watakaoishi ni wale watakatifu tu. Angalia hilo andiko, manabii wa uongo wanavyolitumia. Angalia hilo andiko, wengi wanavyolitumia. Mfano kama wa mashahidi wa Yehova wanasema dunia mpya inakuja, Tunaambiwa unyakuo utatokea sawa, lakini watakaonyakuliwa ni wale wenye dhambi. Sisi tutakaobaki duniani ndio dunia mpya, tunaenda kuishi pamoja na Bwana. Ni Bwana yupi? Na Bwana amewanyakua wale walio watakatifu, ndio wanaenda kuishi dunia mpya. Kwa hiyo neno hilo hilo linabadilishwa na watu kwa sababu wameruhusu majadiliano na adui, wamesikia mafundisho ya adui, wameshindwa kuichagua ile kweli na mwisho wanaangamia. Ndio maana hiki ni kipindi hata unapoletewa ujumbe, Bwana amesema na mimi hivi, usikimbilie tu haraka haraka kwa kuwa amesema Bwana. Wapo mabwana wengi. Kuna Bwana wa herufi kubwa ambaye ndiye Bwana wa mbinguni tunayemtumikia, na Bwana wa herufi ndogo ambaye ni Bwana wa dunia hii, Shetani. Ndio maana tunapaswa hata unapoletewa ujumbe, Bwana amesema hivi, rudi magotini. Bwana, huu ujumbe ni kweli wewe umesema? Bwana atakudhihirishia. Nidhihirishie juu ya ujumbe, ni kweli wewe umesema? Bwana atasema na wewe. Msikimbilie kimbilie tu eti mtu kisa akasema Bwana amenipa ujumbe wako. Hata adui pia anakamata ufahamu wa mtu. Ukifungua milango, kitu kinachofanya. Kuna ushuhuda moja niliwahi kusikia. Unapokuwa na roho wa Bwana, alafu unapofungua milango, unapotenda dhambi, unafungua milango yako, Roho wako Mtakatifu anakaa pembeni, anahuzunika, anakupa maonyo, badilika. Usipobadilika, Roho wako Mtakatifu anakaa pembeni. Nini kinafuata? Adui anatuma roho ambaye naye anajifanya ni roho wa Bwana, anajifanya ni roho naye msafi. Maana tunaambiwa si ajabu hata wagiza watajifanya wa nuru. Kwa hiyo adui anachofanya, anatuma roho mchafu, anaingia ndani yako, na huyu roho mchafu anakuongoza, unadhani ni roho wa Bwana. Anakupa maono ambayo unadhani ni ya Bwana, lakini sio ya Bwana. Lakini angalia, wengi wao wanaongozwa zaidi kimwili, sio kiroho tena. Na hata ile sauti ya Bwana uliyokuwa ukiisikia inakatika. Kwa nini? Kwa sababu si roho wa Bwana tena yuko hapo, bali ni roho wa adui yuko hapo, ndio anayekuongoza. Kwa nini? Kwa sababu umefungua milango, na ndio adui anatumia hii chansi kubwa kudondosha watu wa Mungu wengi, hasa katika kipindi hiki cha mwisho, wamwache Yesu. Ndio maana Bwana anasema fungeni milango yenu, fungeni, msiruhusu majadiliano na adui. Adui usimpe nafasi ya kujadiliana, usimpe chance ya kujadiliana naye. Maana tunaambiwa shetani mkemeni kama mbwa, toka. Ukiwa kabisa na imani na umemaanisha ile toka yako, usirudi nyuma wala usimchekee shetani. Angalia askari wakiwa wameshika bunduki, wakiambiwa fyatua, wanafyatua. Ndiyo tuko hivyo. Usimruhusu adui mlango, usimpe nafasi ya majadiliano adui. Simama imara. Hiki ni kipindi ambacho imani nyingi zinadondoshwa. Wengi watakuja sawa, wataleta jumbe sawa. Usikurupuke kufanyia maamuzi jumbe unazopewa. Rudi magotini, muulize Bwana aliyekuita, muulize Bwana aliyefanya agano na wewe. Je, ni wewe umesema? Na Bwana atakudhihirishia, Bwana atakujibu. Yesu anatupenda na ndio maana hapendi tuangamie, tudondoke. Hivyo tutunze sana vinywa vyetu. Bwana anavihitaji sana vinywa vyetu kwa wakati wa sasa. Nyakati hizi za mwisho anatuhitaji sana vinywa vyetu viwe visafi, ili apate kuvunja, kubomoa, kujenga na apate kuharibu kazi za adui. Narudia, ili apate kuvunja kazi za adui, kubomoa kazi za adui, apate kuharibu kazi za adui kupitia vinywa vyetu, lakini apate kujenga ufalme wake wa mbinguni kupitia vinywa vyetu. Kwa nini? Kwa sababu ametupa mamlaka ya kuvunja, kung'oa, kubomoa, kujenga pia kupitia vinywa vyetu, kwa kuwa sisi ni wafanya kazi pamoja na Mungu. Tunafanya kazi pamoja na Mungu, ni askari wa Bwana, ni taifa lake takatifu, tunamwakilisha Yesu hapa duniani. Hivyo tutunze sana vinywa vyetu. Ukitaka kibali hapa duniani, kinywa chako kiwe kisafi. Ukitaka kibali cha Mungu hapa duniani, Kinywa chako kiwe kisafi. Tutunze sana vinywa vyetu, tutunze sana mioyo yetu, tufunge milango yetu hii ili adui akose nafasi ya kupanda magugu, kupanda uchafu katika mioyo yetu na ufahamu wetu, ili vinywa vyetu muda wote viwe visafi na vipate kibali mbele za Mungu. Yesu anatupenda, ndio maana tumeyasikia haya. Baba, ninakushukuru Mungu uketie mahali pa juu, mfalme wa amani, niko ambaye niko Simba wa Yuda. Tunaliinua juu jina lako, tunasema asante Baba, asante Mungu wa rehema. Baba, natumia mamlaka sasa, ninaomba toba na rehema kwa maneno yote yoyote aliyeandikiwa hati za mashtaka kupitia maneno, yamkini alitamka yakamchafua moyo wake, yakachafua ufahamu wake, na kupitia kuchafua moyo na ufahamu wake, yalipotoka katika kinywa chake, Baba, yalimnajisi. Ninamwombea toba na rehema. Baba, ninafuta hati zote za mashtaka kupitia vinywa, ninafuta kwa damu ya Yesu. Naachana chana hizo hati na kuzichoma moto. Ninaachia nyundo ya damu ya Yesu, napiga nguzo zote zilizosimama kuzimu kinyume na mtu huyu. Baba, ninasafisha, nafuta ushahidi wote wa maneno, ushahidi wote ninaufuta kwa damu ya Yesu, na mafaili yote kuzimu na yachoma moto. Ninaachia damu yako ya thamani ipite katika mioyo yao na ufahamu wao, nasafisha mioyo na ufahamu sasa. Ninawafungua na vunja hiyo nira ya adui, ninawavisha nira yako nyepesi na laini. Baba, ninatakasa vinywa vyao, nawafungulia sasa vibali vyao waliofungiwa. Baba, ninavunja hiyo nira, ninaing'oa, ninavunja hiyo minyororo kwa kutumia upanga ambao ni neno la Mungu. Ninawafungua na kuwaweka huru, nawarudishia vibali vyao, wakasimame sasa, wakakutetee Bwana. Hawa ni askari wako, ni taifa lako takatifu. Sante Mungu mwenye nguvu, asante Baba. Ninamfunika kila mmoja mmoja kwa damu yako ya thamani iliyomwagika pale Kalivari, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nimeomba na kushukuru, amen.